Kama utakuwa ni mwenye kufuatilia katika mitandao, utakuta kuna kauli ya mmoja katika watu ambayo imetolewa kwa munasaba wa kufa kwa kiongozi wa nchi. Kuna bwana mmoja ambaye anajiita Afande SELE, kamtukana Allah subhanahu wa ta'ala matusi mazito, matusi mazito ambayo ukiyasikia wewe utatetemeka mwili wako, kwa kudai kwamba huyo Allah ni msenge, hana chochote wala hana uwezo wa aina yoyote, anajidai ni Mungu. Ni Mungu wa nini? Anaacha watu wakubwa wanakufa. Afrika yote kila anajitokeza ni mtu mkubwa, yeye anamuua. Leo anatuchukulia jemedali katikati ya vita, jemedali mkubwa. Matusi, yani ukisikia hayo matusi mengine kama huwezi kuvumilia kuyasikiliza, wewe utazima. Tena huwezi kuyasikiliza mbele ya mtoto wala mke wako wala yoyote wala mama yako, kwa sababu katukana matusi mazito mazito kumtukana Allah, mpaka mwisho akasema kwamba mimi bwana siamini kabisa kwamba kuna Mungu. Mungu msenge huyo, hana akili wala hana lolote. Kazungumza mambo mazito ndugu zanguni, asema mimi naabudu jua ambalo naliona lafanya kila siku, yale inayofanya nayaona, linawaka, linaleta chakula, linafanya nini, naona. Na pia naabudu mgomba wangu mimi niliupanda hapa, ndio Mungu wangu, na bangi yangu na nini yangu, na akataja vitu vingi. Kwa wale ambao wanataka kusikiliza sauti hiyo, naweza kuwasikiliza baadaye, lakini sauti ambayo ukisikiliza mpaka uvumilie sana. Kwa hiyo huyu bwana mpaka mwisho akasema hao wenye kudai kwamba huyu ni Mungu wa kweli na ana uwezo, basi wamuamrisha niue sasa hivi, wamuamrisha amuue Afande SELE sasa hivi. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha, na tulishuhudia juzi, kuna mtu aliichana Qur'ani. Kiongozi wa nchi huyu ambaye amekufa, tuko na msiba wa nchi, kila mmoja anafahamu sasa hivi huyu ni kiongozi wa nchi na ni msiba uliomgusa kila mwananchi. Yeye mwenyewe hakuridhika na jambo hili. Yule waziri mwenye kuhusika na ustawi wa jamii kamsimamisha kazi yule bwana. Baadaye rais asema, wewe kama unamsimamisha, mimi namfuta kabisa. Hatuwezi kuwa na watu wajinga serikalini kama hawa. Hii miongoni mwa mazuri yake, miongoni mwa mazuri yake, ingawa itikadi yetu katika Uislamu na katika Qur'ani, waman yabta ghaira alislami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hiyo ndio itikadi yetu na hatuwezi kuiacha. Na man lam yukaffiru almushrikin, yule ambaye hawakufurishi washirikina, au shakka fi kufurihim, au wakawa na shaka juu ya ukafiri wao na Allah ameshaueleza, au sahaha madhhabahum, au wakasahihisha madhehebu yao, yaani mwenendo wao wa ukafiri, kafara ijma'an, naye pia anakuwa kafiri. Sasa sisi twaamini anayekufa asiyekuwa akifa nje ya usiokuwa Uislamu kiqur'ani ni kwamba ni kafiri, na makao yake hatuna shaka kumweji kwa mujibu wa Qur'ani kwamba ni katika moto. Hili twalisema kwa mujibu wa Qur'ani, hatuwezi kuficha aya za Qur'ani. Sasa huyu bwana huyu Afande SELE huyu, naamini huyu rais mkubwa wa nchi, mkubwa wetu wa nchi, na mazuri yake mengi aliyoyafanya, lau wangekuwepo hai. Sasa yeye anajidai kwamba anamtetea rais. Kwa nini Mungu amchukue mtu kama huyu wakati rais mwenyewe alikuwa na itikadi na hutuba ziko nyingi mpaka sasa hivi alikuwa akihimiza watu akiombea, tutakufa sisi wote, kila mtu atakufa, jamani tufanye mazuri. Alikuwa akiwahimiza watu hivi na akiitakidi kwamba yeye wakati wowote atakufa, wakati wowote atakufa. Ni mtu aliyekuwa na imani ya hali ya juu katika itikadi yake, katika dini yake.
Na alikuwa akihudhuria ibada zinazohusiana na itikadi yake, si itikadi ya Kiislamu. Alikuwa akihudhuria, alikuwa na mazuri mengi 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 ambayo hatuwezi kuyahesabu, na historia ya Tanzania haiwezi kumfuta mtu huyu hata ifanye nini kizazi na kizazi, kwa sababu kuna mambo aliyofanya ni ya kudumu, hakuna mtu anaweza kuyaondosha. Sasa mimi naamini angekuwa hai leo Afande SELE asingefikisha jioni, lazima angekuwa ametiwa nguvuni kutokana na maneno aliyoyasema, kwa sababu yeye kamtukana Mungu wa aina Mungu kabisa, japokuwa hakupambanua kwamba aliyemtukana ni Mungu yupi. Yeye katukana Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ndio kamtukana. Kwa hiyo naamini rais angekuwa hai asingevumilia kitu kama hichi, kwa sababu hakuna mtu aliyebakishwa katika matusi hayo. Hakuna aliyebakishwa. Sio kwamba eti kwa vile anamlilia rais ana ruksa ya kusema maneno yoyote, hapana. Kwa hiyo huyu amesema kama huyo Mungu ana uwezo, basi mmoja yoyote amwambie kwamba amuue Afande SELE sasa hivi. Lakini matusi aliyozungumza ni mazito, ndugu zanguni. Yaani ingekuwa ni sheria yetu ya dini ndiyo inafanya kazi, huyu ni wakati huo huo kusingekuwa na mjadala. Mwenye kusimamia mambo ya liwati au kuamrisha liwati au kufanya liwati, hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtakapomkuta idha wajadtum man amila qauma lutin falyaktulu alfa'ilu walmaf'ul, mtakapomkuta mtu ambaye anafanya kitendo kile cha kuingiliana wanaume kwa wanaume, au wawe mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, ndiyo hukumu. Na hakuna pahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia alileta adhabu kali zaidi kama alivyoleta kwa watu wenye kufanya vitendo hivyo. Leo hii kuna watu wanatetea vitendo kama hivyo, tena watu ambao wanataka hata kugombea ukubwa wa nchi wanataka. Sasa watu kama hawa hukumu ya sheria ikiwakuta ni kuuawa. Sasa ingekuwa ni hukumu ya kisheria ya dini, huyu bwana ingekuwa hukumu yake ni kumalizwa tu, ni kumalizwa tu. Lakini sisi tunaitii dola, wala hatufanyi chochote kinyume cha ambacho ni kinyume cha maamrisho ya Qur'ani. Sisi tutatakiwa, hata kama ingekuwa ndio hiyo sheria ya dini, hakuna ambaye anaweza kupitisha jambo hilo katika wananchi wa kawaida isipokuwa kiongozi. Isipokuwa kiongozi ndio angetoa amri kwamba mtu huyo amalizwe kwa njia zilizopangwa. Kwa maana nyingine, Waislamu wasije akachukua amri mkononi mwake. Hii habari ya kuchukua amri mkononi mwake ni amri ya Qur'ani, sio amri ya dola tu kwamba wananchi wasichukue amri mkononi mwake. Ni amri ya Qur'ani. Haturuhusiwi kuchukua amri mikononi mwetu kwamba ukimkuta mtu amefanya kitu fulani uamue kuhukumu pale pale. Haturuhusiwi. Unampeleka kwenye vyombo vya kisheria. Hivyo hivyo ilivyosemwa kule ndivyo inavyosemwa huku. Unampeleka kwenye vyombo vya kisheria vyenye kutawala nchi hiyo, sio wewe uchukue hatua ya kumaliza, hapana. Ila mimi nasema wakati Abraha ule mfalme wa Sham anakuja kuiangamiza Al-Kaaba, wote tunafahamu tarehe, alitoka huko kwenda kuiangamiza Al-Kaaba kwa ajili ya kwamba alijenga kanisa kubwa katika nchi ya Yemen, kubwa sana, baada ya kuona kila mwaka mahujaji wanakwenda Maka kwenda kuhiji. Kutokana na hija ile watu wanajaa na biashara zinakuwa kubwa sana pale katika nchi ya Maka, zinakuwa kubwa sana. Sasa akasikia wivu kuona kwamba kwa nini mimi nisijenge kanisa alafu nikasarifu watu nikawabadilisha, badala ya kwenda kule wakaenda hapa, ili na mimi biashara yangu iwe kubwa. Akajenga kanisa kubwa sana, kubwa kabisa. Halafu akawatangazia watu kwamba mwaka ujao watu wote waje kuhiji hapa badala ya kwenda Maka. Akatoka mmoja katika Waislamu au mmoja katika watu, sijajua ule mtu alikuwa Muislamu au alikuwa vipi, kwa kuchukia kauli ile, kwa sababu leo kauli aliyoitamka Afande SELE si Muislamu tu anaichukia. Watu, kila mtu ambaye ana hisia za Mungu lazima atachukia kauli ile. Yule bwana alikwenda usiku akajaza kinyesi katika lile kanisa.
Tena wanasema kinyesi kikubwa, sijui kalika watu kaenda nao, sijui ni yeye mwenyewe, kinyesi kikubwa. Asubuhi Abraha akaelezwa kwamba kuna mtu kaja kuchafua lile kanisa, akadhani kwamba lazima ni wale waliokwenda kufanya ibada kule Maka. Kwa hiyo hapa cha kuwatia adabu ni kwenda kuivunja ile msikiti wao Al-Kaaba huko Maka, ni kwenda kuuvunja. Katoka na jeshi kubwa. Miongoni katika jeshi hilo kuna tembo mkubwa ambaye ndiye alikuwa anaongoza msafara, kwamba hakuna mtu anaweza kupingana naye. Tembo mkubwa, wakaenda naye, wakafika. Kila wakifika njiani, wakiwakuta watu na mali zao wanazivamia. Wakaingia katika viunga yani karibu, yani mwanzo mwanzo wa mji wa Maka, kitoka huko upande wa Yemen, wakakuta watu wakawavamia na mifugo wao na wanyama wao. Wakakuta wanyama wa Abdul Muttalib babu yake Mtume, wakawavamia ngamia wake wakawachukua. Abdul Muttalib akapelekewa habari, akaambiwa ngamia wako wamechukuliwa, na huyu bwana aliyechukua ngamia anakuja kuvunja Al-Kaaba. Na wakati huo Abdul Muttalib ndio kiongozi katika Makureishi mwenye kusimamia ibada za hija na vitu vingine. Basi akatoka Abdul Muttalib babu yake Mtume huyo, akaenda mpaka kwa yule bwana, akamwambia, bwana, nirudishie ngamia wangu, nirudishie ngamia wangu. Akamwambia, mimi nakushangaa wewe, na kwenda kuvunja nyumba yako ya ibada unaofanyia ibada na kuamini kwamba nyumba tukufu, badala ya kuja kuniomba mimi nisiende kuvunja nyumba ile, wakuja kuniomba wanyama. Naonekana wewe kwamba huna imani na dini yako wala huna thamani na ile nyumba. Akamwambia, hawa wanyama mimi ndio mwenyewe, ndio maana nakuja kukuomba. Ama ile nyumba ina mwenyewe, naye ataipigania. Hawakuwa na uwezo wa kupigana naye. Akarudishiwa wanyama wake, akarudi akawaambia watu wote waondoke, wote waondoke katika mji wa Maka, waende kando. Akaingia akashika mapazia ya Al-Kaaba akasema, ee Mwenyezi Mungu, hii ni nyumba yako na sisi hatuna uwezo wa kuihami kutokana na bwana huyu, twakuomba uihami nyumba yako. Wakaondoka. Kilichomkuta Abraha kila mmoja anafahamu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ni Suratul Fil ambayo imeshuka kumweleza Mtume jinsi huyu bwana alivyoangamizwa pamoja na watu wake. Ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumwambia Afande SELE kwamba wewe umemtukana Mungu tunayemwabudu ambaye ndio kakuumba wewe. Hata wakati unazungumza kwa mdomo huo ulikuwa unazungumza kwa viungo alivyokupa, kwa pumzi aliyokupa, kwa chakula alichokupa ukala ukashiba. Ndiye mwenye kufanya wewe kukufanya unakwenda hata chooni kujisaidia na kulala na kuamka, na unayoyafanya yote ni kutokana na nguvu zake. Sasa tunasema subiri, sisi hatuna la kukufanya kwa sasa, lakini subiri, jibu lake utalipata. Na ima usilimu utubu.